Kama ilivyokuwa ada na kawaida yetu, huu ndo ule muda ambao tulikuwa tukiusubiri kwa muda mrefu sana. Usimtume mtoto sasa hivi, usianze kuhangaika, usihahe. Nipe nusu saa kidogo tu uweze kusikiliza kipindi cha Nje ya Ulingo. Alafu leo kwenye Knockout nina mambo mengi sana. Usikae nje ya TV yako. Nina mgeni. Unataka kumjua ni nani? Basi usitoke pia. Tunaelekea moja kwa moja ukamjue mgeni wangu ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za uzima.
Nashukuru Mungu nzuri.
Nimefurahi kukuona, karibu sana.
Asante sana.
Mimi nakufahamu, lakini watazamaji walioko ndani ya TV hawakufahamu.
Yeah. Sawa.
Wewe ni nani? Unatokea wapi? Unajishughulisha na nini? Naomba labda uwaambie watazamaji wewe ni nani.
Okay, mimi naitwa Stella Swai Wadani, nimeokoka nampenda Yesu. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Ninasali KKKT Kijitonyama, pia niko Ufunuo, Kimara Bonyokwa.
Amina. Amina.
Ni mama wa familia, ni mke wa mtu, mume mmoja. Yeah.
Na unaimba nyimbo za Injili.
Yeah, yani kabisa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ya, okay.
Ndio.
Hicho ndo nilichokuwa nakisubiria sana, kwamba huyu ni nani?
Kabisa.
Sawa, namjua Stella Swai. Je, anafanya nini?
Ndio.
Anaimba nyimbo za Injili.
Ndio.
Basi nimefurahi kusikia hivyo, lakini nimeona Stella Swai. Hivi Wachaga ni waimbaji eh?
Of course no, kwa sasa hivi mimi nasema Wachaga waimbaji wapo tunachipukia.
Mimi najua Wachaga wafanya biashara. Wachaga nachojua ni watu wa heka heka. Wachaga ni watu wa kutafuta hela.
Yeah, kwa kweli. Kwa kweli.
Mchaga huwezi kumkuta kaingia zake studio eti yuko busy anaimba, haipo.
Hapo sasa na rekodi kabisa.
Ila Stella Swai huyu Mungu ameamua kumtumia ili awakilishe Wachaga wengine.
Na Mungu. Amen. Amen, amen.
Nimefurahi kusikia hivyo pia.
Asante sana.
Basi hichi kipindi changu kinaitwa Nje ya Ulingo, na mimi nitakuuliza mambo mengine ambayo yako nje ya uimbaji.
Sawa. Sawa.
Okay. Stella, umeolewa?
Yeah, nimeolewa. Ndio.
Umeolewa na una watoto.
Kabisa.
Watu wanasema ndoa ngumu, ndoa zinaekaeka, ndoa zina mambo mengi, lakini kikuangalia huko kwenye ndoa, lakini ndugu yangu bado una mwili. Unaimili vipi mwenzetu? Unastahimili vipi? Au ni misemo tu ya watu?
Of course ni misemo ya watu, lakini ndoa hazifanani. Ndoa hazifanani. Ninavyoishi mimi sio kama unavyoishi wewe.
Kabisa.
Kuna baadhi ya vitu tutafanana kidogo, lakini kila mtu atakavyoishi na ndoa yake.
Na ndoa yake.
Yeah.
Kwa hiyo shoga yangu umeridhika,
Kwa kweli.
shoga yangu umefurahia, una raha zote.
Yeah. Kabisa.
Maanake nakuona si haba. Sawa sawa. Nje ya kuimba nyimbo za Injili, una kitu kingine unafanya?
Mimi ni nyimbo tu nafanya za Injili.
Unafanya nyimbo za Injili tu.
Kuna kanisa ambalo limeniajiri, ni kama ajira nimefanya.
Ya, okay, hamna shida.
Yeah.
Stella, unajua kupika? Unapika kwa maana kuna kujua kupika na kupika.
Mimi napika.
Stella, kuna kupika chai na kuchemsha chai.
Mimi napika chai.
Haswa unaipika unatulia chini vizuri tu.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Nafurahi kusikia hivyo, maana wanawake wengine muda wa kupika hawana.
Hawana, ya.
Muda kidogo, dada pika ubwabwa, dada weka maji, dada unakuwa kama muhindi vile, dada, yani dada kila kitu anafanya dada, kila kitu dada, mwisho wa siku dada anakuwa dada.
Kabisa. Kila kitu dada, ya. Hapo sasa. Ndoa nyingi zinaharibika dada.
Vitu vyote vinaenda sivyo ndivyo. Kutwa tuko kanisani, ndio nashangaa tu niko bize kanisani, kaachiwa dada kidogo, fua suruali za baba, naenda kwenye kuimba, yuko dada, nimekaribishwa kwenye tamasha, dada fanya hivi,
Hapo sasa. Hata kama ndo unamlipa mshahara sio kwa staili hii rafiki yangu. Na vitu vingine mipaka inavuka. Dada kanitandikia kitanda.
anatandika dada,
Dada kafanye kafue kitu fulani.
dada anaendelea kutandika na kufanya.
Dada dada. Anafanya. Sasa.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na kiasi, tuwe na ustahimilivu.
Stamina. Kabisa.
Okay. Stella, una watoto? Mungu amejalia kupa watoto?
Ya, na watoto wawili.
Una watoto wawili. Unajisikiaje ukiwaona watoto wako?
Furaha sana.
Kopi yako.
Kabisa. Na yote madume, moja kopi ya baba, moja kopi ya mama.
Moja kopi ya mama.
Yaani kabisa.
Kwa hiyo una ulinzi mzito.
Yaani hadi raha.
Oh, unaweza ukatuambia kidogo Mister, ulikutana naye wapi? Ilikuwaje mwenzetu?
Yeah, Mr. nilikutana naye tulikuwa tuna tamasha, yani kulikuwa sehemu kama kempu ambayo vijana tunakutana. Of course yeye alikuwa anaimba kwenye hiyo bendi, mimi nilipelekwa tu na rafiki yangu, tu tukatembee.
Okay.
Mimi ni mtoto wa mchungaji, unajua mtoto wa mchungaji wa TAG wale tulikuwa tunabanwa banwa sana.
Oh.
Kwa hiyo siku moja akaja kuniomba, naomba tuende na mtoto wako tukatembee, nikanipeleka kwenye hiyo kempu. Of course nilipofika kwenye hiyo kempu nikakutana na mtu alikuwa anapiga gitaa, afu mimi naimba. So alivutiwa, afu mimi sikuwa na hata time na yeye, yani sikuwa na mpango na yeye.
Una mpango yaani kama uoni vile.
Ehe, alafu enzi hizo nilikuwa nauzaga kofia. Nilikuwa mamangu alikuwa anashona hizi kofia za mkono kwa kama za vijana wanazovaaga.
Sawa.
Of course akawa amekuja amenunua kofia ya kwanza, akamnunulia huyu kofia pink, akasema mbona ananunua nyingi? Baadaye akaja kaomba namba za simu. Tulikuwa tunaenda hivyo hivyo, baadaye nikasema lakini nimevutiwa na hii bendi, kuja na mimi nifanye nini niingie. Kwa hiyo alifurahi sana. Enzi hizo wakati naingia alikuwa hayupo, amesafiri.
Alikuwa yupo ya.
Kwa hiyo akarudi akakuta kuna msichana amekuja kuingia kwenye hiyo bendi. Of course akamwambia rafiki zake kwamba mimi nimempenda huyu msichana, lakini naona amekaa kiuokole sana, yani yeah, kipenda sasa nitafanyaje kuingia?
Kipendwa ile yenyewe deep.
Kaambia mbona huyu ana shida nini, kuja kunieleza. Hizo mimi kwa sipendagi mambo. Nikasema mimi acha nimtumikie tu Mungu sasa hivi najiona kama mdogo, kumbe sio mdogo. Of course ikaendaenda hivyo. Tukaja tukaanzisha urafiki, tukakaa kama miaka miwili mitatu, kila mtu akasepa kivyake vyake. Kwa hiyo ilivyokuja kurudi, karudi mazima na ndoa.
Akaitangaza ndoa. Una miaka mingapi kwenye ndoa?
14.
Shoga yangu hongera.
Asante. Nimepita.
14 sio mchezo.
Nimepita.
Mama 14 wewe mtu. 14 sio mchezo.
Nimepita. Yeah. Yeah.
Ni swala la kumwambia Mungu asante, kwa sababu kuna wengine hawawezi.
Asante kwa kweli. Kabisa.
Wiki tu tumesikia mambo yameenda, na sasa hivi shetani hataki ndoa.
Yani kabisa.
Shetani hapendi ndoa. Shetani hapendi heka heka. Mimi nakuonaga mara nyingi na Tina Marego.
Kabisa.
Tina ni nani kwako?
Tina ni zaidi ya ndugu. Ni best yangu, ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Sana. Ni mtu ambaye anajulikana hadi kwa wazazi wangu, anajulikana kwenye ndoa yangu. Tumetoka naye mbali, ni rafiki yangu.
Naona ukifanya vichekesho vyako mwenyewe namuona anakuposti. Nikajiuliza, mapacha wa nje au vipi? Alafu nyinyi wote watoto wenu wadogo wadogo mmeenda kama sare sare, kama mliambiana.
Yeah, kabisa. Tumepishana miezi miezi tu.
Oh, sawa kabisa.
Yani,
Nadhani una nyimbo mpya ambayo unatarajia kufanya au umefanya nyimbo mpya?
Nimeshaifanya, iko kwenye mfumo wa audio, kwa kwenye video ndo nipo najiandaa.
Huko kwenye mfumo wa audio. Kwa hiyo tujiandae kupata kitu kingine kizuri kikubwa.
Yeah, kabisa. Kabisa. Kabisa.
Basi hakuna neno.
Amina.
Watu wanapokuhitaji wewe kwa ajili ya kwenda kuperform au watu wanapotaka kuona kazi zako kwenye mtandao wa kijamii, sijui unatumia jina gani?
Kwenye Facebook natumia Stella Swai, Instagram Stella Swai. Namba yangu ya simu kwenye WhatsApp pia namba ya simu ni 0712 81 11 44.
Waimbaji wengi wana kasumba kwamba siwezi kwenda mpaka nilipo. Vipi kwako wewe shoga yangu?
Kitabia hicho nilikuwa nataka nianze nacho kipindi hicho, lakini nilionywa kabisa yani.
Siwezi bila shilingi
Sasa lakini mimi mwenyewe nilikuwa nazitaja zile ndogo ndogo, unajua za chini chini, lakini nikaja nikakataza, nikaambia
za chini chini. Ila wataendaje bila kupelekwa?
tutaendaje ndio bila kupelekwa, lakini kusema kiwango hapo ndo tunapoharibu.
Sio vizuri.
Wewe nishike mkono kwa chochote ulicho nacho.
Uchojaliwa wewe.
Mfano mimi naenda kwenye tamasha watu wanachangia, alafu uniambie pale Mungu akubariki, na kwa sikuelewi.
Pale kidogo inakuwa ngumu.
Ehe.
Kumbuka unaenda na timu yako pia, unaenda una perform pale, watu wanatumia nauli, unatakiwa uvae vizuri, upake makeup nzuri, usafiri wa kwenda na kurudi.
Kambo sasa je? Sasa je? Hapo sasa.
Kidogo yule anayefanya kile kitu anatakiwa kukufikiria.
Hapo sasa. Ni kweli kabisa.
Ni sahihi ndio watu kupewa, lakini si sahihi kutaja kiwango ambacho mtu ambacho anataka kukifanya.
Kabisa, ya. Sasa mtu anakuambia mimi bila milioni siwezi kutana, niingizie kwenye account au nitumie kwenye simu ndio nakuja. Alafu isitoshe ni ibada tu, yani Hiyo kwangu hapana.
Ni ibada ya
Hiyo kwangu ya.
Okay. Nashukuru kusikia hivyo, bora umekuwa muwazi.
Ya, ni kweli.
Maana wengine anakuambia bila milioni mimi nakujaje kwanza, naanzaje?
Ya.
Lakini ni ibada, sio tamasha, sio nini.
Ya.
Mwingine mkutano wa injili wa nje tu, lakini anataka
Changizo wala nini. Tena kule ndo unapata thawabu mwenyewe kabisa. Watu wanaokoka kupitia nyimbo zako.
ni kweli.
Ya.
Watu wanamjua, ndio wanakujua ni Stella Swai kama umevyojitambulisha, lakini hatuwezi kupata uhakika sana kama huyu ndo yeye.
Ndio. Ndio.
Majina yanafanana, kina Stella Swai wako wengi, lakini anayeimba Stella Swai tunayemjua ndo huyu.
Kabisa.
Sasa ili kuwathibitishia watu kwamba huyu ndo Stella Swai mwenyewe, naomba kidogo tupate angalau ile ladha, kile kitu ambacho tutajua huyu ni Stella Swai. Karibu.
Kabisa.
Hey.
Hakuna wa kufanana naye. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza kwa haki. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya yote.
Hey.
Najivunia kuwa na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Ni wa ajabu sana Nimulinganishe na nini Baba? Ni nani wa kulingana na Yesu? Ni nani wa kulingana na Baba?
Hey.
Uumbaji wako ni wa ajabu, siwezi mimi kulinganisha. Ulisema iwe nuru katika giza, na nuru ikawa. Ukatenganisha maji peke yake na nchi kavu. Uliponifurahisha, ulipomuumba mtu kwa mfano wako, mwembamba kwa wanene,
We.
weusi, warefu kwa wafupi, ukampa mamlaka ya kuvitawala vilivyo juu ya nchi.
Aya.
Ndiyo maana ninasema ni nani wa kulingana na Yesu, wa kulinganishwa na wewe? Woo! Matendo yako ni ajabu sana Dunia nzima wote wanajua. Mshirikishe Mungu wako katika yote unayopitia. Usikae nalo moyoni, litakuumiza hilo, maana yeye anaweza. Yesu we, Yesu we, sijaona jambo la kumshinda yeye, maana anaweza, anaweza. Usikae nalo moyoni, mwambie Yesu, mwambie Yesu, anaweza kukuvusha ulipo. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, usiogope. Yesu we, Yesu we, yaliyoshindikana kwa Mwambie Yesu anaweza kukuvusha hapo.
Amen. Hakika Yesu anaweza, ukimtegemea yeye kwa kila kitu huwa anafanya.
Amen. Kabisa.
Mungu afanye kwa sababu wanadamu wanataka afanye, ila yeye anaweza kufanya lolote kwa muda wote, saa yoyote.
Yeah, kabisa.
Tunategemea kitu kizuri sana kutoka kwako.
Amen.
Tunategemea manyimbo ya kutosha, video za kutosha, ukafanyike baraka kila utakapokuwa unakwenda.
Amen. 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 Asante.
Karibu sana, hapa ni nyumbani.
Asante sana.
Video yako ikiwa iko tayari, usiache kuileta.
Sawa. Asante sana.
Alafu nategemea hii nyimbo ni inayotarajia kutoka ulioitoa ni ya taratibu au ya kucheza?
Kama hiyo. Mimi napendaga vitu vya taratibu taratibu.
Kama hiyo. Uwe taratibu, lakini mwenzangu kwa kucheza shoga yangu.
Kucheza mchaga wapi na wapi? Mimi najua
Bibi nakuona. Ekaeka zako ninazijua kwenye kucheza tu.
hapo sasa.
Mama unacheza. Mpaka kidogo nataka kusema mzee au alichanganya na Kongo kidogo kwa mbali.
Hapo sasa. Umeona eh?
Kwenye kucheza huko mwepesi kama karatasi. Una neno mwenyewe kwenye kucheza.
Kabisa.
Asante sana kwa kuja.
Amina.
Mungu akubariki, na pale tutakapokuwa tunakuhitaji tena usiache kuja.
Asante. Amen. Asante.
Hapa ni nyumbani.
Amen.
Mungu akubariki sana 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 sana.
Amen. Amen.
Kazi yako sio bure, iko siku majibu ya kazi yako yataonekana.
Asante sana. Amen. Amen. Asante sana.
Asante sana ndugu mtazamaji. Mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kingine. Nilikuwa naye Stella Swai. Hana neno, hana mbambamba, hana ekaeka, hana vioma vya usiku, yuko vizuri tu, na ukimkuta anacheza unatafuta pa kujificha. Nani alikuambia mtu mwenye mwili wake, mwenye kilo zake hawezi kucheza? Huu ni mwepesi kama tishu, anaruka anavyoweza.
Asante.
Hii yote ni kazi ya Mungu. Mungu akitaka kukuonesha uumbaji wake anaonesha anytime. Kwa hiyo kaa vizuri, tutakuwa mimi na wewe kwenye knockout. Mungu akubariki.
Tunakuhabarisha kwa habari za uhakika.
Hii ni habari kutoka hapa Roc TV.
Michezo, burudani, hapa kwetu vyote unapata. Utapata ibada, sifa, devotions every day. Mahusiano and the story of all women. We're presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.
Hii tabia ya wewe kupenda kusoma ilitokea wapi? Ilianzaje anzaje?
Kusoma ni kitu ambacho it's fun. Because at first nilipokuwa nasoma vitabu vya shule nilikuwa kama kazi. Kwa nikapewa opportunity ya kusoma storybooks, kusoma vitu ambavyo they are entertaining, kwa nikakubali automatically. Baba anasoma vitabu vyake labda kuhusu business sijui nini, mama anasoma na yeye mambo yake. And then one day nikafatwa, nikaulizwa, "Unataka kununuliwa vitabu usome?" Afu nilivyokuwa naanza kusoma these storybooks, I started like nguvu ya kusoma inaongezeka. Mara one book, mara two books a week, mara three books a week. Afu kama unasoma kitu ambacho unakipenda, you just can't stop. You can't stop. Kama vile you're eating something that you like, say ice cream, utaanza kidogo kidogo utamaliza.
Unachokipanda unakivuna. Imagine you have a parent kama, I mean, you are a parent and you have a kid like Nakiete. Hiyo tabia tayari imeshakuwa built. How do you feel it?
We're presenting Roc TV, transforming lives.
Leo kwenye knockout usikae mbali. Leo kwenye knockout nina jambo zito nataka niongee, na hasa wale kuhusu mambo ya mitunzo, mambo ya kutunzana, mambo ya kupeana. Anakwambia kata Sare yangu ni kati yako, na wanakwambia raha shobo kushobokeana. Lakini nataka niseme kitu kimoja, kama huwezi haya mambo ya mitunzo achana nayo, waachie wanayoyaweza, waachie ambao wanatunza bila kuwa na wasiwasi. Wewe ukimwona Chioma leo katunza milioni au Eli Mwaseba katunza milioni, afu mwenzangu na mimi pangu pakavu, na wewe unataka kwenda kutunza milioni 2 milioni 3, ndo pale pa kuwalisha watoto dagaa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili dagaa, Jumanne dagaa mama, Jumatano dagaa mama. Ukiuliza nini, kumbe unaenda kulipa fadhila. Ndugu yangu, kama haya mambo huyawezi, waachie wanaoyaweza. Kuna watu wanaenda zao kutunza, ile wanaenda kutunza faida za biashara zao. Anauza duka, anauza sijui nini, anauza sijui kitu gani, anajua kwamba mimi nilipewa 500,000, leo naenda kurudisha milioni. Sasa mwenzangu na mimi pangu pakavu tia mchuzi. Unataka kushindana na waliojaliwa. Kama kitu ukiwezi kiache, na kama mambo haya michezo hii uiwezi, waachie wanaoiweza ndugu yangu. Kwanza naona kama sioni vizuri vile, yani kama sioni vizuri. Ngoja nikwambie, ukipewa kama unaona mambo ya kurudishiana huyawezi, usikubali kupokea. Wacha, yaache, usiyatafute, manake utayabananga. Muda wa kurudisha unafika mama, mara wewe unaumwa degedege la ukubwani, mara kichwa kinakuuma, mara kwenye shughuli ya watu ushasingizia umefiwa wewe, lakini wakati unapokea mwenyewe uko tu, ukipewa huku unanesa nesa, shingo umeiweka juu juu, Kama Wanaisraeli wanaangalia ile bahari ya Shamu. Lakini sasa muda wa kurudisha, maana siku hizo wanakuambia nipe nikupe, unachukua unapokea mitunzo ya watu, na wewe ikifika muda wako unairudisha. Sasa kama huwezi kuirudisha ndugu yangu, usipokee, waachie wanaoyaweza. Kuna watu wachapakazi wanafanya biashara zao, vyakiba anaweka pembeni, wanafanya hiki kiakiba anaweka pembeni. Chioma kaenda kwenye famasi yake kafanya biashara hii, ukimkuta yuko bize, Eli Mwaseba kafunga sare kaeka hela pembeni, kahangaika hivi kaeka hivi. Mwenzangu, huna cha kufanya, huna cha kufanya. Mtu mzima wewe, mtu mzima kileja, muda unafika unahangaika mpaka unafungua magrupu ya watu hata ambao wewe mwenyewe hujawahi kuwachangia. Kwa nini ujipe shida? Kwa nini ujipe jaka moyo? Kwa nini ujipe eka eka? Nenda katunze, umeenda pale umejua kuna kulishwa keki. Maana siku hizi kuna kulishwa keki, ukilishwa keki unatoa hela. Katoe hela yako una uwezo nayo. Umetoa 10,000 chako, umekula keki yako. Umemaliza, una kihela chako cha zawadi au una kitu chako cha zawadi, unaenda pale, unampa mtu zawadi yake kama zawadi za kawaida. Una tashtiti, unaekaeka. Mambo yanaenda namna hiyo. Ukimaliza, umemaliza, unabaki kwa amani. Nasemaje? Nyie ambao hamwezi mitunzo, kutunzana au kurudishiana fadhila, acheni, mtajiumiza. Ndio mnajiingiza kwenye riba mama. Ikija ikifika muda mama, ndio mnakuja kukuta vyombo vinabebwa, vitu vinabebwa, vitu vinachukuliwa. Ukiuliza mimi nilitunzwaga 300,000, 400,000, nilitunzwaga milioni, nilitunzwa nikaingia riba, mwenyewe mwenyewe nimeshindwa kulipa. Umeingia mikopo mingine mikubwa mikubwa mama, kisa tu unataka ukaoneshe heshima mjini. Usiige haya mambo, yana wenyewe, yana ufundi, yana namna ambavyo wenyewe wanafanyaga, wanajua jinsi ya kurudisha. Leo sina maneno mengi, knockout imewafikia nyie ambao hamuwezi kurudisha fadhila, hamuwezi mitunzo, hamuwezi zile ekaeka. Na mimi ndo naishi hapa, naitwa MC Nura Kiando, sura ya mauzo, mwanamke mwenye sauti ya bezi ya kufukuzia wezi. Wengine wananiambia na sauti ya zege. Leo ndo nimewatoa knockout, msioweza kulipa fadhila za watu mnaoiga. Bye.